Sasa hivi tunashukuru sasa hivi malalamiko mengi yanapungua.
Ndio.
Lakini pia kuna option ya wachezaji wao wakaandika barua moja kwa moja kwa katibu mkuu kama kuna malalamiko, kiasi kwamba tutakuja jua pale ambapo kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji imekaa ni wachezaji gani ambao wamepita moja kwa moja kwa katibu mkuu, wana ruhusa hiyo, sababu si wachezaji wote ambao wanaitegemea Sport Tanzania moja kwa moja.
Oh, kwa hiyo kwa hivi Okay, nimeamua kukupiga hili mara baada ya kusikia kwamba kuna wachezaji wa Young Africans Yannick Bangala na Juma Shabani kana kwamba kuna taarifa wamewasilisha kunako shirikisho la kabumbu kuhusiana na hili. Nikasema ngoja nikupigie, huenda kwamba zikaanzia kwenu hapo.
Wale hata mimi ni kama wewe nasikia kwenye mitandao, na ni kiasi gani unavyojua mitandao yetu inakuwa na ukweli, inakuwa na uongo, sio?
Ndio, ndio.
Lakini kama wameandika barua sielewi wanalalamika nini, kitu cha kwanza. Kama nimesikia nami kwenye mitandao kama wanalalamika hawataki kupelekwa kwa mkopo kwenye timu nyingine, au wengine wanasema wanataka uvunje mkataba. Hiyo ni haki yao ya msingi, kwa sababu mahali ambapo tunapata ufafanuzi ni TFF kupitia kamati yake ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji. Pale tutaweza kujua ni nini haki ya mchezaji na nini haki ya klabu.
Na mchezaji pia ana haki ya kukataa kwenda kwa mkopo pindi klabu inapotaka kumpeleka.
Kwenye kanuni hiyo haija nani, naweza kuchelea kusema kama haijafafanua hilo kama mchezaji anaweza, ila nakumbuka zamani, unajua siku zote kanuni hizi zinaenda zikibadilishwa jinsi soka linavyokuwa na kanuni zinabadilishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni na nachoweza kusema kwa sasa hivi na kanuni hiyo, nadhani tunazungumzia sijui kanuni ya 63, 64 ambayo inazungumzia mambo hayo.
Ndio.
Kwa hiyo mchezaji ana maandishi na klabu zote mbili, kwa sababu tunasema mchezaji anapopelekwa kwa mkopo anakuwa anaendelea na mkataba wake wa klabu husika.
Ndio. Ndio.
Kama sasa mchezaji alikuwa KMC anapelekwa kwa mkopo Geita, basi mkataba ule utakuwa uko hai mpaka pale utakapoisha baina yao wawili.
Ndio.
Na klabu inayopokea mchezaji haina mamlaka kumchukua tena mchezaji huyu ukampeleka sehemu nyingine kwa mkopo. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni katika kulinda maslahi ya mchezaji. Na klabu inayomtoa itatakiwa ihakikishe kama yule maslahi yake kwa maana ya mishahara anaendelea kupata kama alivyokuwa kwenye klabu, lakini hakuna mahali specific pameandika kwenye kanuni kama mchezaji ama anaweza kukataa au anaweza kufanya lolote, lakini wameandika tu wataingia makubaliano ya maandishi.
Sasa
Sasa nadhani waliliweka hili ili kutoa vyumba zaidi wachezaji waweze kuondoka kwa mkopo, kwa sababu wanaweza akakaa mchezaji mwaka mmoja na nusu kacheza mechi nne tu, inakuwa ni hasara kwa mchezaji, wakati akienda sehemu nyingine anaweza akacheza mpira kwa muda mrefu, kwa sababu tunataka wachezaji wacheze mpira, sio kukaa kwenye benchi.
Ndio. Sasa kama mchezaji amekataa kwenda kwa mkopo na klabu na inahitaji kumpeleka kwa mkopo, kwenye eneo hili kikanuni inaweza katafasiriwa kwa msingi upi?
Kwa kuwa wamesema mchezaji anaweza akapelekwa kwa mkopo, kanuni imesema hivyo.
Ndio.
Hapa na mashaka, siwezi pata jibu la kutosheleza kama mchezaji anakuwa anafanya makosa au ni kitu gani, lakini tunapaswa kufata kanuni hizi zilizoandikwa.
Ndio.
Tatizo brother linakuja kitu kimoja, mameneja wetu wa vilabu hizi ndio kazi zao za kujua kanuni na kuweza kuwasaidia wachezaji, kwa sababu sisi kama chama cha wachezaji inakuwa si rahisi kwenda kwa mchezaji kuwapata wachezaji.
Ndio.
Kama hivi ligi imeisha, wachezaji wameenda majumbani, si rahisi kuwapata, na ligi itakapoanza si rahisi klabu kukubalia wewe uende ukaanze kuongea na wachezaji. Na kumbuka kama viongozi wetu wengi wanafikiri chama cha wachezaji ni chama ambacho kinaweza kikaweka sumu wachezaji.